Nakwambiaje, kichwa cha Engineer Hersi kimoja kile, kichwa cha Engineer Hersi kimoja kile, wakusanye akina Mangungu wawe 10. Yaani Engineer Hersi huyu mmoja, vile vichwa vya Kimangungu vile vikusanye pale Simba viwe 10, bado hawamfikii Engineer Hersi. Engineer Hersi amwazidi vyo akina Mangungu mbali mno, yaani sana mbingu na ardhi. Wallahi nakuhakikishia.
Amwazidi kitu gani? Hali gani na jambo karibu sana mwana michezo, tuje kuzungumza yana kimichezo. Leo tumemtembelea Malaika wa Simba hapa ofisini kwake, tumemshtukiza. Unasema haina haja ya kupiga simu kutaka information, nenda hapo hapo, hakuna kujiandaa eh. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule. Hii ni exclusive interview ndicho kipaumbele chetu 24/7 Media, tunakuletea zile exclusive zote. Na Simba Sports Club baada ya kumaliza kanda ya Ziwa kampeni yake ya mechi tatu na amefanikiwa kukusanya alama 9 na amerudi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa Alhamis pale uwanja wa Uhuru. Tuko na Malaika hapa, tunazungumza mengi ya kimichezo. Kwema Malaika?
Ah, ni kwema kabisa ndugu yangu.
Umetulia?
Ya, niko vizuri.
Niko umepoa sana leo.
Ah, kwa sababu umenifanyia yani surprise. Unasema surprise eh? Umenifanyia surprise kweli kweli yani. Yani sikutarajia kama mtaweza kuniibukia hivi ghafla binivu. Kidogo niandae nondo zangu. Sasa nashangaa mmenifanyia nikasema hii nini tena hii?
Hatuna haja ya nondo kuandaliwa. Tunataka nondo ambazo zipo kichwani hizo hizo.
Sawa, lakini haina shida, nasema kwamba mwenyeji aje mgeni apone.
Mwenyeji Imebadilika.
aje mgeni apone. Kwa hiyo hiyo ndio Gen Z sasa. Zamani walisema kwamba mgeni aje mwenyeji apone. Sasa Gen Z wamesema mgeni aje mwenyeji apone.
Mwenyeji apone. Malaika, kampeni ya Simba imefanikiwa bana, baada ya kwenda kanda ya Ziwa wamecheza michezo mitatu na wamefanikiwa kukusanya alama 9. Pengine ni mwanzo wa aina gani kwenye kikosi cha klabu ya Simba?
Kwanza tu mimi naipongeza klabu yangu ya Simba Sports Club kwa kuweza kuchukua alama 3, kwa sababu msimu uliopita tulishindwa kuchukua alama 3 katika kanda ya Ziwa. Kwa hiyo msimu huu tumeanza, lakini pia tumeanza vizuri. Pamoja ndani ya mechi 3, na pia kuna athari kubwa tumeipata klabu yetu ya Simba Sports Club ya kuweza kupokea red card 3 ambazo ni watu muhimu sana katika klabu ya Simba, lakini pia sio red peke yake, mengi na pia ndani ya mechi hizo mechi 3 yametokea.
Mengi gani Malaika?
Mengi, kuna adhabu ya faini ya Jabal, sawa, faini ya milioni 5, lakini pia faini ya mashabiki. Kwa hiyo ukizingatia kwamba ndani ya michezo mitatu tuna pointi 9, lakini pia tuna goli 6 ambazo tulizozifunga, sawa, na tulizofunga ni goli 3, sawa, lakini tayari tuna athara ya milioni 10. Tunatakiwa tufanyaje? Tuitoe kama klabu ya Simba. Lakini pia tuna athara ya wachezaji ambao tegemezi katika klabu yetu na pia wako benchi kwa sababu ya hizo adhabu.
Tuanze na adhabu. Kwa nini Simba mnanyemelewa sana adhabu hizi? Huwa hamtoki kila msimu. Shida iko wapi?
Adhabu ya mashabiki, unajua klabu yote kubwa duniani lazima mashabiki kupata adhabu ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu klabu kubwa huwa inakuwa na mashabiki wengi. Na nchi nafikiri inafahamika, klabu ambayo yenye wafuasi wengi ni Simba Sports Club. Hata ukiingia katika platform zote, sawa, ni Simba, tuko wengi. Si tuko almost milioni 8 na point huko. Sawa. Kwa hiyo maana kupata adhabu ni kawaida sana ya mashabiki kwa sababu anakuwa na temper muda wakati wote.
Au nidhamu hafifu.
Haiwezi kutokea nidhamu, na unajua kusema haiwezi kuwa na nidhamu kwenye sehemu ya watu wengi. Nidhamu inatokea kwenye sehemu ya watu wachache. Hata wewe pia ukitaka ufanikishe jambo lako, watu wakusikilize, anza kwa kukusanya watu wachache, wajenge kwanza hawa, afu hawa wachache wakawajenge wachache, baadaye wao wengi zaidi. Yes, kwa hiyo issue mimi sitaki kujaji sana, lakini issue ambayo mimi adhabu ambayo ninazo keleweka za msimu huu za red card. Hapa mimi hapa ndo hapa kuna shida ndugu mwandishi.
Kwa nini sasa?
Shida iliyopo ni moja kwamba kwa nini tumepata, yani tunapata kadi nyekundu 3? Kwa nini?
Kwenye michezo mitatu.
Yani kwa nini? Yani sisi klabu kubwa tuna red card 3. Klabu ndogo hazina red card 3. Hii ni kitu ambacho lazima tujiulize sana kama wana Simba na mashabiki wa Simba. Ila mimi Malaika wa Simba nimeona kwamba kuna tatizo.
Tatizo liko wapi?
Tatizo la kwanza lipo kwa video support. Video support, wakati tukio likitokea, refari akienda kuangalia video support, kosa la kwanza bado bodi ya ligi pamoja na Azam FC au ni Azam video Hawatuonyeshi wakati refari anaangalia ile tukio.
Azam TV.
Yes. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, refari akienda tu kuangalia kule, akirudi na nyekundu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba ile video support ipo kwa ajili ya kadi nyekundu tu basi, ama kazi nyingine.
Kuna mashaka na zile faulu ambazo zimecheza baadhi ya wachezaji wa Simba mpaka uzungumze video support kwamba ni kama ipo kwa ajili ya kadi nyekundu, tena kadi nyekundu za Simba. Una mashaka na zile faulu?
Sina mashaka sana. Sina mashaka sana. Ila kuna mmoja kidogo na mashaka. Ila Jabali ile ilikuwa ni red card bila wasiwasi. Sawa, lakini ile ya Mligo. Mligo ile ilikuwa ni kadi ya njano kwa sababu hakuwa mtu wa mwisho na faulo yake haikuwa ni faulo ambayo yeye eti amedhamiria kwenda kumfanyia faulo. Slide yake ambayo aliifanya ile tackle yake, sawa, ameonyesha kabisa mguu unaenda direct kwenye nini? Kwenye mpira.
Kumbe kuna faulo ambazo unajua kwamba hizi sio faulo.
Yes.
Na kudhamiria.
Yes.
Unaelewaje kwamba ile ya kudhamiria?
Kama ile ya Jabali.
Jabali ya Mligo.
Ile ya Jabali alidhamiria kabisa. Sawa. Yaani ile kupiga faini, hata mimi nilikuwa kama kiongozi wa bodi ya ligi ningempiga faini. Sio mwanzo eh? Kwa sababu yeye amegeuka kabisa na kumwangalia mtu na kumpiga kiwiko. Ile manake ile ni amedhamiria. Lakini ile ya Mligo yeye alislide kwa ajili ya kwenda kuwini mpira. Lakini mbele yake palikuwa na mchezaji mwingine ambaye ni Tule au aka Cole Tule. Kwa hiyo maana yake sikuona kama ile ilikuwa ni sababu ya eti apewe red card, yani kwamba ni direct red. Hakuna kwamba hakuna njano. Lakini nikasema kwamba hii hapa hii kuna shida. Lakini nikirudi sasa nikitoka katika upande hao waamuzi, nikirudi katika upande wangu wa Simba, kwa nini tuna kadi nyekundu tatu? Inavyoonekana, ninavyoangalia mimi kwa uelewa wangu, wachezaji wa Simba wanacheza wanatumia nguvu nyingi, wanatumia wanapambana sana, lakini sio vipaji. Yaani wachezaji wale sio kwamba wana natural kipaji, hawatumii mpira kama kipaji, wao wanatumia ile tunasema kujitoa, wanajitoa sana, lakini sio kwamba what a player.
Sio mawata player.
Yes, sio what a player. Kwa sababu mawata player tunawaona kama Young Africa. Akina Albert namna wanavyocheza Sawa?
na Kangwanda hao sasa.
Namna wanavyocheza. Yaani wao wanacheza kwamba tunaona kabisa kwamba wao wana uwezo mkubwa. Yaani wao nature kwamba wana skills katika mguu wao, lakini akili yao inaungana na miguu yao. Kwa maana yake mpira bolu limo. Wao ndio wanatengeneza, wanamsababishia mpinzani kwamba Kangwanda hafanyiwe faulu. Sio hapo tunaelewana?
Kutokana na uwezo sasa.
Yes. Lakini si Simba, baadhi ya wachezaji wengi hawana uwezo wa mpira, ila wana spirit ya mpira kwa sababu ya Simba. Yaani wanapambana kuipambania Simba ili wapate ushindi.
Kama mchezaji gani?
Tunaona kwamba hata tukimwangalia hata nani Mligo, sawa, kwamba ile pale kwamba ile foul ambayo aliyoifanya, Light angekuwa ni mchezaji ambaye ana skills kubwa mpira na akili kubwa mpira. Sawa, hata kama ndo ni water player. Wallahi nakwambia hasinge slide pale. Kwa sababu pale mbele yake palikuwa na Ture, beki ambaye mwenye akili nyingi kuliko beki yote Tanzania. Kwa hiyo maana yake kwa maana yule alikuwa na uwezo wa kumzuia. Maana yake yeye Mligo angetafuta namna ya kumwacha, alafu yeye angepita kwa mbele ili yule amwache nani apambane na Tule. Lakini mwisho siku yeye ametokea nyuma na kicho mgharimu anatokea nyuma na ile slide yake amefanywa kwa nyuma. Na nafikiri ndio hiyo sababu ya kumpa kadi red card. Sio? Eh? Kwa hiyo ile kwamba inatudhihirisha kwamba yule sio water player. Yule sio water player. Yule ni mchezaji ambaye wa kawaida lakini anajituma. Mimi nimecheza mpira na kiufupi najua mpira. Kuna mchezaji ambaye anajituma na kuna mchezaji ambaye hana skills, ana uwezo wa mpira, ni Mungu kampa kipaji cha mpira.
Tutoka hapo tuende kwa Young Africans, wamecheza mechi mbili na wamekusanya alama 6 zote, mabao yakiwa ni mengi sana akiwazidi Simba Sports ambaye amecheza mechi 3. Safu ya ushambuliaji wa Simba ina shida gani?
Simba hatuna washambuliaji.
Yes, Simba hatuna washambuliaji ambaye kwamba hatuna striker. No, sisi hatuna striker. Simba shida yetu kubwa striker sisi hatuna. Sawa. Ukiangalia Simba Sports Club hatuna namba 9. Namba 9 sisi hatuna bro. Sawa. Tunatumia kumlazimisha Mpanzu awe namba 9. Kwa sababu tayari yule Masai hameshachemka.
Masai?
Simba tuna Masai.
Masai gani?
Viongozi wa Simba walisajili Masai.
Masai? Ndo nani?
Si Dumbia?
Kwa Dumbia Masai.
Dumbia ni Masai. Yaani wewe kabisa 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 wewe ndo kiongozi wa timu. Wewe ndo kiongozi wa timu. Ndio upeo kabisa, wewe ndo yaani ndo uwe mwenyekiti wa klabu ya Geita Gold. Wewe ndo kiongozi, unamsajili Dumbia.
Si mchezaji?
Sio mchezaji. Unajua kuna kusajili, kuna kusajili mchezaji na kusajili potelea mbali ya mchezaji.
Kwa hiyo mmesajili potelea mbali.
Sisi tumesajili, bora tusajili ili mradi kwamba ionekane na sisi katika msafara wa mamba na kenge wamo. Sisi tumekuwa kama kenge, yani kwamba tumeingia kwenye mfumo wa kusajili, yani imradi tumesajili, lakini hatukuzingatia vigezo vya kusajili kwamba Simba tunataka nini, hitaji letu ni nini.
Kwa Mamba ni nani?
Mamba ni Simba ambaye ni Dumbia. Yule kiongozi ambaye aliyoshindikiza kwenda kumsajili Dumbia. Sawa, huyu ni kiongozi, huyu anahujumu klabu ya Simba. Bro, Simba tuna uhaba wa namba 9 takriban ya misimu mitano ambayo Yanga ametufunga mfululizo, ambayo tumepoteza ubingwa mfululizo.
Dumbia amekuja kuziba.
Alafu leo hii eti tuna kiu kwa kwenda striker bro. Namba 9 ambaye ni water player. Tunaenda kumchukua Dumbia. Blaza, watu wanasema kuna wakati mwingine tukifumbafumba sana maneno inakuja kututokea au kuathirika sisi mashabiki wa Simba. Sisi Simba mashabiki wengi huko mitano wanakufa bro. Wanakufa na Simba, yani na Simba yao. Hakuna mwana Simba yote, nikwambie, hakuna mwana Simba yote ambaye anaipenda Simba eti anasema Dumbia eti katika usajili ambao tumefanya Dumbia ni sweka.
Watu wanasema huko mtaani.
Huyo anayesema labda huyo tayari, kwa sababu Simba kuna watu wanaongoza kufinyiwa. Tumeandulia?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna watu wanaongoza kufinyiwa na wakishafinyiwa tu kila kitu kinahama katika ubongo wao. Sasa wale ambao wamefinyiwa ili mradi wasiweze kuwasema watu vibaya, wale ndio wanaiharibu Simba. Ila mimi nasema kama malaika wa Simba, mimi siku zote mwandishi, mimi nashukuru sana umekuja mwandishi. 47 wewe.
24/7.
47 niko na 47. Ni miongoni nafikiri kwamba Mungu akubariki sana. Media yako yani kwamba itafika mbali. Mungu atainua kabisa. Miongoni mwa watu ambao sio wanafiki katika klabu ya Simba ni mimi malaika wa Simba. Na mimi kila siku neno langu ni moja tu. Ninawaambia mashabiki wa Simba tusimame na nembo ya Simba. Tusisimame na nembo ya kiongozi. Ni mbaya sana mwanadamu kusimama na nembo ya kiongozi. Kiongozi anakaa kwa muda wake, ukimalizika anaondoka, bado taasisi iko pale pale, maskini ya Mungu Rabi. Ndo haya klabu ya Simba sisi yanatugharimu.
Kumbe kuna baadhi ya watu hapo na viongozi na sio Simba.
Yes, na tunaona. Tunaona. Muona wengi. Sawa. Mwekezaji ambaye mimi nampenda sana brother, Jeluti. Jezi anatoa jezi bora mno. Mimi nikampigia saluti, nikasema ulipo Jeluti kwenye masuala ya jezi na mimi pia nipo. Si umeandhuria? Lakini kuna watu baada ya Jayrutty wampambanie kwa ajili ya jezi zipate kuuzika. Watu wako kwa ajili ya Jayrutty kumgombanisha na matajiri wenzake. Unapomsema Jayrutty hakuna kama Jayrutty amekuja kwamba kuikwamua Simba, nyinyi mnamgombanisha Jayrutty na matajiri wenzake na kina Mo Dewji kwa sababu ya njaa ndogo ndogo tu yake. Jayrutty tunapata tumsifie, tumpe maua yake. Ametuletea jezi bora, jezi za Ulaya. Jayrutty tumsifie, vifaa vya michezo bora mno vya klabu ya Simba. Lakini pia tumsifie Jayrutty, amekuja kutuheshimisha. Hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kiseme.
Kumbe amekuja kuheshimishwa.
Amekuja kutuheshimisha influencers, wale watu maarufu wa mitandaoni ambao sisi kazi yetu 90% ni ombaomba. Watu wengi wa mitandaoni maarufu wa Simba, sawa, influencers wengi wa Simba ni wengi ni ombaomba.
Kwa sababu wengi wetu sisi kwamba jezi zikitoka hawanaweza kununua jezi, wanasubiria mpaka kwamba tuombe kwa tajiri fulani tulipiwe. Maki ni ombaomba.
Kumbe wanalipiwa, kuna baadhi ya
Wengi wanalipiwa, wengi sio baadhi, wengi wanalipiwa, 90% wanalipiwa. Wengi nakwambia, sio Mandala, sio GB 64, sio mchungaji, sio Mnandi, sio asilimia wengi wanalipiwa jezi. Sasa Jailut alichokifanya akasema hapana, mimi ninawaheshimu nyinyi, ninawaheshimisha nyinyi, simadhuri eh? Nyinyi ninawaheshimisha nyinyi. Cha msingi nafanyaje hapa? Hapa njoeni kwangu, nendeni mkanitangazie jezi, mkapromote jezi. Kama mnaweza kusimama na watu wakawasapoti katika peji zenu, mnipambanie hizi jezi. Kila mmoja akampa mzigo. Sasa ule mzigo ndo watu wamelewa, maskini ya Mungu.
Wanamsahau mtu mwingine.
Wanamsahau mtu mwingine, wanasahau kunenea kile kitu ambacho walichoagizwa, wanaenda kunenea kitu kingine ambacho hakipo katika mfumo, maskini ya Mungu. Haya ndiyo leo hii yanaenda kuongeza mgawanyiko kwenye klabu ya Simba. Leo hii Simba nakwambia haina mvuto, yani kwamba watu wanavutana. Nimeona juzi nani juzi Mandala yuko Singida. Mandala ana force kutaka kufanyaje? Kumpa mkono nani Magoli. Magoli amemkataa. Unafikiri kwa sababu gani?
Amemkataa?
Ala. Wewe uko hujui?
Eh.
Amemkataa, unafikiri kwa sababu gani?
Sijui.
Amemkataa kwa sababu ni moja tu. Watu wengi wa Simba ni wanafiki. Hawapo kwa ajili ya Simba. Kuna wakati watu lazima wafike wajue kwamba tuna Simba tunahitaji nini. Mimi nawaambia ndugu mwandishi, 47 klabu ya Simba, klabu ya Simba, ili tuweze kupata maendeleo, ili tuweze watu wa Simba kurudi katika ardhi na ufalme wetu. Mimi nakwambia kwa performance ya Simba ambayo imeonyesha mechi tatu, tumepata matokeo, lakini performance yetu sio nzuri.
Imeshuka.
Watu hawasemi tumepata matokeo, performance yetu sio nzuri. Mechi zote tatu tunashinda 2-1. 2-1 na nyekundu. Maanake hiyo hapo ni tatizo katika performance. Hatuna endelevu kwamba baada ya kushinda goli mbili, je, kama Simba, kama klabu ambayo iko vizuri inafanya nini? Hatuna uwezo sasa tumiliki mpira, hiyo kitu hatuna. Sasa klabu kama haina uwezo baada ya kutangulia goli mbili tuseme tumiliki mpira, tuweze kumiliki mpira, hiyo klabu bado haiko sawa. Kwa hiyo kwenye ubora performance Simba kwa mechi tatu hatuko vizuri. Tumeshinda mechi tatu. Kwa watu kwa unaona wanasema kwamba hatuko bora sana, lakini kwa kuisaidia Simba bado. Na ndio maana Yanga Africa amecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza kashinda goli 3-1 ugenini. Mechi ya pili kashinda goli 4-1. Tayari yeye ana 2, ana 3, ana goli 5 ambazo hizo ambazo zipo kama zipo. Wao, yani kwamba aggregate ana goli ngapi? 5. Ukitoa zile mbili zingine alizofungwa. Tayari leo hii ligi ikiisha, Yanga ligi ikiisha, sawa. Yanga naye pia akicheza mchezo wake mmoja wa leo akishinda, hata akishinda goli moja tu, hata moja tu anakuwa bingwa yeye. Msimu uliopita Yanga anakuwa bingwa sio kwa pointi tu, hata pointi ndio tuko sawa, yeye ana magoli mengi. Haya yote Simba lazima tuwe tujiulize, na ndio maana msimu huu viongozi wakasema tulizane. Mimi nilizani wataenda kutuliza akili, yaani ni bora mara mia wasingemchukua Kevin Nasho, wasingemchukua Dumbia, pesa ya Kevin Nasho, pesa ya Dumbia, sawa, pesa ya Walter Chilambo, sawa, Sunani huyu Chilambo, Sunani, sawa, pesa za wachezaji hawa watatu ni bora wangechukua basi, hata wangeenda kumchukua hata Mayele angesema wanataka B6.
Unafikiri wangeweza mzigo wa Mayele?
Mayele alikuwa tayari kwa maana timu. Si mwanzo mzigo wa Mayele kwa, okay, kwani ameenda nani? Ameenda kule Fenerbahce shilingi ngapi?
Na mabii kule, mabii.
Sizo B ngapi? Kama B6. Sasa wangezikusanya hizi pesa za Simba za wachezaji watatu, wangemchukua Mayele. Mimi nakwambiaje? Ningeona viongozi wa Simba wako vizuri kweli kweli yani. Kama ndio maana nakwambiaje, wangemchukua namba 9 OG mwenye uwezo mpaka sasa hivi Simba kwa wachezaji hawa blaza, Yale maji ambayo anayemimina Libasse Gueye, wewe unaonaje maji yale?
Mazito eh?
Libasse Gueye anamimina maji na kuambia maji ambayo maji meupe, lakini yule Masai yule akiruka, yani aruka Kimasai. Na msikia tu amekosa. Haya. Huku Aula anamwaga maji. Akimwaga maji yule Masai akiruka hewani. Sasa haya wamemkosa huyu Faisal huyu hapo. Bro, mwandishi nikuhakikishie na watu wote ambao wananisikiliza, Faisal Toto mimi nishawahi kufanya mazungumzo naye. Najua watu wataniamini. Watu wataamini. Ila nishawahi kufanya mazungumzo na Faisal Toto. Nilimuuliza mdogo wangu, wewe choice yako iko wapi? Akaniambia bro, yani mimi muda wote wakati wowote Simba ndio moyo wangu, ndiko Simba. Simba wenyewe tu hawaeleweki, na ni kitu ambacho tokea Simba wenyewe tu ndo hawakueleweka, kumbe alikuwa ni janja janja.
Kumbe
Simba wanavutana mno. Huyu anataka kumkomoa huyu na huyu anataka kumkomoa huyu. Mimi nakwambia Mangungu angekuwa amenyooka, Simba mateso tusingepata. Faisal angekuwa yuko ndani. Akla nakwambia.
Ah, malaika.
Mama yangu mwanamke. Si mwanzo eh?
Ndio.
Naona kusema mama yangu mwanamke. Yaani nakwambiaje? Mangungu hangekuwa amenyooka, yuko kwa ajili ya mapenzi ya dhati ya moyoni na Simba yake, wallahi nakwambia Faisal Toto hangekuwa pale na Simba msimu huu, tungekuwa na huduma ya Faisal Toto, tungekuwa naye Simba bro.
Bi nyingi hizo, nakwambia bi ngapi huko unataka Fei?
Pesa ambayo ilikuwa inatakiwa kwa Fei walisema B4, lakini wastani wake ilikuwa ni B2.8, ambaye point nane ambaye ni Yanga watakiwa wapate point 8 kwa mujibu wa mkataba wao.
Na sio B.
Ah, sio B, walidanganya, sio B. Ah, yote mimi yote nimeongea na Faisal hivi. Hivi. Hata siku moja nenda kwa Faisal. Wallahi wewe si mtu wa media bwana. Ukipata muda nenda kamoja Faisal Toto. Mwambie bwana ushakuta ukana malaika? Hata kwambia. Nimekaa naye hivi akaniambia ni Faisal ni B, yani kwa milioni 800. Yanga anatakiwa pata ya Azam wataka ni B2. Sasa B2 kwa Simba jamani. Simba wanashinda B2.
Ule usajili ambao umefanya wa B2 ule. Unafika B2.
Ule? Okay. Pale kuna Dumbi akaingia pale. Kuna Kolesto.
Kuna Kaletso, Kuna Nation,
Simadhulia? Tuna Nasho, tuna Chilambo. Kwanza unaona hiyo bado tuna sasa tumemchukua nani unaye pia huyu Mgunda si ndo mimi kama namuita nani Lukaku.
Mgunda. Lukaku.
Hey, maana ukimwona Mgunda kama Lukaku, ana kipacha Lukaku, sura ya Lukaku ile. Sijui kama Mguni mali ipo sijui.
Mbona wasiwasi naye sasa?
Lazima niwe kwa sababu profile yake ni bovu. Yaani profile ya Mgunda haliwezi kutuofa Simba. Ila Simba wanachokifanya, wanajua wao na familia zao.
Na sio mashabiki.
Yaani Simba wanachokifanya wanajua wao na familia zao. Wao wanajua kwamba iwe isiyo mashabiki wa Simba tutaendelea kufanyaje kuwa Simba. Ila mwandishi nakwambia Simba mpaka dakika inavyoongea sawa, hata thamani, hata ile morali wa watu Simba imeshuka sana.
Malaika, baada ya Jonathan Sowah kwenye michezo miwili kupata mabao mawili pia tulishaanza kuzungumza kwa nini Sowah asingebaki pale, asingesalia kwenye klabu ya Simba, angeisaidia au kuna kitu gani kati ya Sowah na Simba Sports Club?
Sasa Sowah, viongozi wa Simba wenyewe walizingua. Hata viongozi ambao walimsajili Sowah na pia walizingua. Na maana nimesema Simba kuna matapeli wengi. Yaani kwenye issue ya usajili wa Simba. Na ndio maana Mo anakuwa mjanja mjanja. Kwa sababu anajua pale Simba kuna matapeli wengi. Bro, mwandishi, nikukumbushe. Jonathan Sowah, wewe namkubali sana.
Unamkubali?
Namkubali sana. Lakini Jonathan Sowah alishawahi kutamka rasmi kusema yeye na Engineer sana baba yake mzazi. Amezungumza msimu wa 24 25. Mwishoni kabisa. Msimu wa 26 27. Sawa. Yaani kwamba Simba tunamsajili
25 26.
25 26 Simba tunamsajili mchezaji ambaye ametamka kusema Engineer Hersi ni baba yake. Na sisi tuna vita kubwa na nani? Na Yanga Africa ndio wapinzani wetu.
Kwa nini alitaja Yanga sasa?
Sasa wewe unapozungumza Tanzania, sawa, usipotaja Yanga basi utakuwa una matatizo ya kiubongo wa kiakili. Na usipotaja Yanga ambaye amekaa bingwa mara tano mfululizo wa NBC. Haya, Simba tulichukua lini NBC? Lini? Hatuja kuchukua si NBC. Hatuja kuchukua si ubingwa wa NBC. Hatujawahi. Toka tumezaliwa Simba, toka tumezaliwa kabla ya Simba. Ina miaka 90 tumefanya sherehe miaka 90 ya Simba. Hatujawahi kuchukua kombe la NBC. Kombe la nini? Vodacom. Si umenielewa? Tumechukua Vodacom. Na kama uongo kuna mtu ambaye anasema Simba tushakuchukua NBC, hainuki aseme kwenye comment waniambie ni lini tuchukue kombe NBC.
Kumbe mmechukua Vodacom.
Sisi tumechukua mara nne mfululizo ni Vodacom, sio NBC. Toka limezalishwa kuanzishwa kwa kombe la NBC kumlazi, kombe la NBC. Anachukua Yanga miaka yote. Na thamani ya pesa imeongezeka ni Yanga tu.
Pesa zote zinakusanya
Yanga tu, yani Yanga yeye anabunya, yani anabunya anavyotaka yeye. Sasa maana yake nini? Sisi viongozi wa Simba ni wajanja wajanja. Jonathan Sowah hakupaswa kuja Simba kwa sababu tokea hapo alishaonyesha kwamba yeye na uongozi wa Yanga ni damu damu.
Mtoto na baba.
Mtoto jangwani.
Unafikiri wachezaji kwa nini ni wengi sana ambao wanazungumza hivyo kwamba Engineer Hersi ni sawa na baba yangu mzazi? Kwa nini? Kwa nini sio viongozi wa Simba kina Mangungu?
Nakwambiaje? Kichwa cha Engineer Hersi kimoja kile. Kichwa cha Engineer Hersi kimoja kile. Wakusanye akina Mangungu wawe 10. Yaani Engineer Hersi huyu mmoja. Vile vichwa vya Mangungu vile vikusanye pale Simba viwe 10, bado hawamfikii Engineer Hersi. Engineer Hersi amwazidi vyo akina Mangungu mbali mno. Yaani sana mbingu na ardhi. Wallahi nakuhakikishia.
Amwazidi kitu gani?
Amwazidi vitu vyote. Kutumia akili, elimu ya mpira, upendo, usubutu, uoga na kufanya vyote amwazidi. Na ndio maana GSM hana wasiwasi anapotoa pesa kumpa Engineer Hersi, kwa sababu anaona pesa anatoa na kitu kinakuja.
Malaika, kiwango cha Nathan ambaye amepata nafasi, na kuna baadhi ya watu wanasema hata kama Duchu ikionekana amerejea tena, Chilambo apewe nafasi kubwa kuliko Duchu. Unaona maoni gani?
Chilambo mimi kwa namna nilivyomwangalia michezo hii miwili, nikueleze tu kweli kama mwanasoka. Sawa. Ni kweli kama mwanasoka, Chilambo yuko vizuri kwenye swala kiungo. Yule Chilambo asicheze beki namba 2. Kwenye kukaba hapana. Kwenye kukaba Chilambo hayuko vizuri. Kama kweli watu wa mpira kabisa wamemfuatilia vizuri Chilambo. Kwenye kukaba Chilambo hayuko vizuri. Ila Chilambo kila engo unamuona. Utamuona yupo katikati, utamuona yuko mbele, yupo 11, yupo wapi? Maana yake nini? Kwamba Chilambo, mimi pendekezo langu, Duchu arudi akae namba yake ile ile. Ila Chilambo tuna kila sababu ya kumfanya Chilambo acheze kiungo.
Ana deserve.
Yes, yani ana deserve kwa sababu muda mwingi Chilambo yupo katikati. Hata mechi juzi umeona mwandishi, muda wote Chilambo yupo katikati, yani mara yupo kwa Aula, mara yupo kwa Libasse, mara yupo, yani anasheki kila kona, ambaye ule uwezo ule Duchu hana, na ule uwezo sio kila mchezaji atakuwa nao. Ila Chilambo mimi naomba sana kwa viongozi wa Simba au benchi la ufundi, Chilambo tunapaswa tumchezeshe kiungo, sio beki. Kwenye ukabaji hakuna, tumeona kwamba alivyosumbuliwa na yule nani beki, mashambulizi yote yametokea kwake, yote asilimia 99.
Kiwango cha Libasse leo ni michezo mitatu amefanikiwa kuisaidia Simba kwa assist 4. Tuseme ndo anaongoza kwa assist mpaka hivi sasa kwenye michezo mitatu. Kiwango chake kinazungumzwa sana kila siku, lakini kwa namna ambavyo ameanza mwanzo mzuri, una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na Libasse Gueye?
Yaani katika mchezaji ambaye Simba amekuja kuinasua na ndio mchezaji ambaye anaiokoa Simba siku zote brother. Libasse yule ni mwamba, yule jamaa mpira na ujua. Sasa wale ndio wachezaji ambao tunazungumzia ni water player. Unajua sio water player unazungumzia mdomoni. Water player hachezi wapi? Kwenye mdomo. Water player kwenye pitch. Unaonaje namna ipi anavyofanya Libasse?
Kinacho mwangusha Libasse namba 9 tu hakuna, ndio anamwangusha. Anavyomwaga yale maji namba 9 wa kumfanya kwamba yeye ajisikie kuwa na amani, sawa, ili aendelee kumwaga tena maji, hakuna. Kila akimwaga maji, maji yanapotea, akimwaga maji, maji yanapotea. Kwa hiyo kwa uwezo wa Libasse tuendelee kumwombea wana Simba wote, niombe wana Simba katika wakati ambao Simba tunapaswa tuchukue jukumu la kupiga goti, watu waenda kanisani, msikitini, tumuombee Libasse asipate majeraha. Bro, tumuombee Libasse mwandishi, wana Simba asipate majeraha. Tumuombee Libasse haendelee kuwa na moyo ule ule, aendelee kuongeza spidi zaidi ya pale. Simba leo hii kila mechi anatuokoa Libasse Gueye. Sio kufunga, sio kutoa assist, sio kuipush timu.
Ni Libasse.
Ni Libasse, na ndio maana kawa mchezaji bora mechi zote mbili.
Neo Maema amecheza kama namba 6 na naweza nikasema kwa sasa hivi nimeangalia mechi nyingi sana kwa namba 6. Neo Maema hajatoka na kadi kwenye ule mchezo. Amecheza namba 6 lakini hajatoka na kadi.
Unajua sasa kuna tofauti. Unajua Maema kiungo Maema ni kiungo laini. Kagoma ni kiungo mgumu. Maema ni ngumu sana kupata kadi. Ni ngumu sana. Kwa sababu Maema kiungo wake anakaba kwa akili na pia anatoa pasi kwa akili. Maema hatumii nguvu. Kwa hiyo ni tutarajie Maema akicheza mechi nyingi kama namba 6 kupata kadi kwake itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu yule ni miongoni anaelekea kuwa water player. Yes.
Chama.
Asa Chama anafahamika brother.
Ni water player.
Yule ni water player brother.
Nashukuru sana Malaika.
Asante sana. Asante.